Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Nimekuja Keko Tololi ambapo kuna msiba wa msanii Mzee wa Mjegeje almaarufu kama Mzee wa Mjegeje. Amefariki siku ya leo ambapo taarifa zimekuja, lakini hapa ndiko ambapo msiba wake upo. Kaa na sisi Global TV kuweza kufahamu nini ambacho kimesababisha kukatisha maisha ya ndugu yetu Mzee wa Mjegeje. Mtazamaji wa Global TV, bado tuko hapa msibani, lakini pia niko na ndugu wa karibu kabisa na Mzee wa Mjegeje marehemu. Karibu brother, unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Ali Hamud Abdalla.
Pole sana kwa matatizo, pole sana kwa msiba.
Tunashukuru sana kwa hilo. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mpaka hapa tulipofikia kuweza kumuhitimisha mzee wetu, ingawa alipata maradhi kwa muda mfupi sana, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kwa hivi tulivyofikia. Hivi sasa hivi kashaikuwa katika sehemu ambayo ya kuweza kupumzishwa, kumaliziwa hatua zake za mwishoni, kufanyiwa maandalizi kwa ajili ya mazishi, na tunategemea mazishi baada ya swala ya alasiri.
Na mazishi yanafanyika kwenye makaburi gani?
Makaburi ya Chang'ombe yatakuwa hapa Chang'ombe.
Watu wengi wanamfahamu kama Mzee wa Mjegeje, lakini jina lake halisi ni nani?
Anaitwa ni Omar Labed Timim.
Na ni mtoto wa ngapi kwenye familia yenu?
Ni mtoto wa mwisho kwao.
Kipindi cha makuzi yake na maisha yake alikuwa ni mtu wa namna gani?
Alikuwa ni mtu wa kawaida wanomo, mtu wa mcheshi, anayependa kujumuika na kuchanganyika na watu kwenye jamii kama mlivyomfahamu.
Taarifa ya msiba wewe ilikufikiaje kama mtoto?
Mimi nifikia kupitia kakaangu mkubwa, kaka yetu mkubwa ambaye alikuwepo, alipata taarifa kwa sababu alikuwa anaelekea hospitali kumjulia, maana baada ya taarifa ilivyokuwa kwamba hali imezidi kuwa mbaya, alielekea asubuhi mapema yeye hospitali, lakini alipofika hospitali akapata taarifa kwamba mzee amefariki, na sisi wote tukafuata kuelekea.
Poleni sana.
Nashukuru Mungu, asanteni sana.
Una kipi cha kuambia wapenzi wa marehemu Mjegeje? Kwa sababu amefanya mengi, amefanya biashara ya matangazo kwa wafanyabiashara wakubwa, lakini pia amefanya filamu na amefanya kama video king kwenye video nyingi za wasanii.
Hii ni kitu kiko wazi, kila mmoja anajua mwisho wa binadamu ni wapi, na kama ana haki zake kwa watu ambao wanazozidai, wapo watu wanaostahili kuzimiliki haki zake. Kwa kila mmoja ambaye anajua kwamba anadaiwa na marehemu, sheria ya dini inasema, na kama kuna yoyote anayemdai, basi uongozi upo, familia tunaweza kuhandle vitu vingine vikawa sawa.
Je, marehemu ameacha mtoto na mke au hakuwa na mtoto wala mke?
Alikuwa na mtoto mmoja tu ambaye sisi ndo tunamfahamu, dada yetu, na yuko njiani anakuja.
Vipi mke wake?
Hakuwa na mke.
Na amefariki akiwa na umri gani sasa?
Alikuwa takriban ana miaka 55 au na 6, kitu kama hivi.
Basi nikutakie pole na tuendelee na harakati za kuweza kumsindikiza ndugu yetu kwenye nyumba yake ya milele.
Asante sana, nashukuru na nyinyi pia, ujio wenu, uwepo wenu, asante sana kwa wote.
Tukumbushe jina lako na wewe ni nani kwa marehemu?
Mimi ni mtoto wa marehemu kwa upande wa baba kaka yake mkubwa. Mimi ni kaka zangu tumeshare mama. Kwa hiyo kaka zangu wakubwa wao ndio walikuwa baba yao. Kwa hiyo hata na mimi pia na nafasi hiyo kwamba ya kusema kwamba ni baba pia kwetu.
Asante.
Nashukuru.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.